Wa polisi baada ya vurugu kutokea katika eneo la Uyombo mjini Kilifi wakati mamia ya wakazi walikuwa wakiandamana kuupinga mradi wa mabilioni ya nyuklia eneo hilo. Wakazi waliojawa na ghadhabu walifunga barabara zote wakidai hakuna ruhusa ya mradi huo kuanza. Hili iliwalazimu maafisa wa polisi kutumia vitoza machozi na hata kufyatua risasi angani ili kuwatawanya au kutawanya umati huo. Aidha, eneo hilo la Uyombo lilikuwa haliingiliki kwa karibu siku nzima.
Ambao nakuja huku mimi tayari siutaki, umekuja kwa lazima. Watoto wetu wamepigwa pale shule, mimi pia nimewahi kupigwa na askari mmoja, nimemuona amenipiga askari mmoja. Sasa nimeumia na hiyo mradi mimi siutaki.
Hii ni tear gas ambayo imepigwa wamama wa huku, vijana wa huku, wazee wa huku.
Wa huku vijana
Kwa hivyo mradi unafanya kulazimishwa kwa wananchi.
Ndio.
Hakuna mradi ambao unaleta maendeleo kwa wananchi ambaye serikali inatumia nguvu. Manake haja gani unatumia tear gas, unatumia risasi ili kuleta mradi katika eneo hili? Kwa hivyo kufikia saa hii wale ambao wameathirika wamekuwa wengi.
Mama tu wakati wa kampeni Mr. Owen Baya aligawanya mama zetu ambao ni wajane tanks na zilikuwa zimeandikwa NUPEA, lakini hakutuambia kwamba ilikuwa ni hii project. Lakini tumetembea kama community, tumejua huu mradi hautufai. So si kwamba hatutaki hapa Uyombo tu, tumejua madhara yanayotokana na nuclear plant.
Nini imetendeka leo?
Leo tumeharakishwa na polisi since yesterday, I mean. Jana walikuwa pale, na kama ni mradi mzuri, kwa nini ujengwe na polisi wakuje?
Na kwingine kwa mtazamo.